Ngoja sasa nikusanue kwa sababu ninaamini kwamba kuna watu walishindwa kumwelewa Chief Goodlive baada ya kufunguka kwamba yeye alikuwa akimfuatilia kwa miaka almost 3 na kuendelea Zari the Boss Lady licha ya jitihada zake kugonga mwamba. Na unaambiwa alichofanikiwa mpaka hivi sasa Chief Goodlive ni kuwa na namba za simu za Zari the Boss Lady, na imekuwa kidogo na ukakasi na ugumu sana wa yeye kuwa kimahusiano na Zari the Boss Lady. Hatujajua shida ni nini ambayo imemfanya Zari amkatae kwa kipindi chote hicho, lakini naamini kabisa kwamba huenda ndoto ya Chief Goodlive ikaja kutimia. Yani hapa nazungumzia kama kilichotokea kwa Harmonize, alikuwa na ndoto kubwa sana kuja kutembea na Kajala, na mwisho wa siku kweli akapambana sana kwa miaka mingi mpaka mwisho wa siku amekuja kutembea na Kajala, na hivi sasa anatembea naye uhakika pika pakua. So hiki ndo ambacho kimemkuta pia kaka yetu Chief Goodlive, ambaye pia na yeye yani miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa kimvutia sana ni Zari the Boss Lady. Yani fanya ufanyavyo kwa Chief Goodlive, lakini kitendo cha kumzungumzia Zari the Boss Lady vibaya, aisee, hapo kama ulikuwa ni mshikaji wake ni lazima tu utakosana naye. Na ninaamini kwamba ndo issue za kimahusiano, na hatuwezi kujaji kwamba kwa nini ampende sana Zari the Boss Lady, kwamba wanawake Tanzania hawapo, na unaweza pia kujiuliza kwamba why Zari the Boss Lady, lakini ni moyo wa mtu na ni hisia za mtu. Na kwenye issue ya Chief Goodlive kwamba labda atakuwa amefuata pesa kwa Zari the Boss Lady, nitakuwa nakataa kwa sababu yeye mwenyewe kwanza Chief Goodlive anajiweza, na ninaamini kwamba ikitokea nafasi na fursa ambayo atakuwa amepata Chief Goodlive ya kutembea na Zari the Boss Lady, basi kwenye issue ya kutoa huduma za kipesa ninaamini kabisa kwamba Chief anaweza kuhandle issue ya kumhudumia mwanamke ambaye kiuhalisia brand yake itakuwa ni kubwa, kwa sababu yeye mwenyewe pia kuanzia vitu alivyonavyo, magari alionayo, yani ni moja kwa moja tunaona kabisa kwamba Chief Goodlive ni miongoni mwa vijana ambao hivi sasa nchini Tanzania wapo kwenye orodha ya top 10 ya vijana ambao wanajiweza kimaisha. Huu ni ukweli ambao unaweza kuwa ni mchungu kwa watu ambao wanamchukia Chief Goodlive, lakini lazima tuseme ukweli. Yani katika top 10 ya vijana ambao wanapambana na wanajitihada katika kazi zao binafsi, basi Chief Goodlive yupo kwenye top 10, na tunasema kabisa kwamba ana uwezo wa kumiliki mwanamke kama Zari the Boss Lady. Isifikie hatua kwamba watu wakawa wanaendelea kumnanga na kumsema vibaya Chief Goodlive kwamba hana uwezo wa kutembea na hana hadhi ya kutembea na mwanamke kama Zari the Boss Lady. Sema shida tu imeonekana kuwa ni kwa dada yetu kutokea Uganda UG 256 Zari the Boss Lady, kwa sababu kama imetokea miaka 3 nyuma iliyopita Chief amekuwa akimsumbua sana Zari the Boss Lady, lakini unaambiwa alichoambulia mpaka muda huu ni kuwa na namba za simu, na ukweli ni kwamba kwa hivi sasa itakuwa ni ngumu sana kwa Chief, hata kama akipambana na hata kama akiweka jitihada sana za kumsumbua Zari, lakini tunajua kabisa kwamba Zari yuko na mwanaume wake. Huu ni ukweli ambao unafahamika na watu ambao wanafuatilia personal lifestyle ya Zari the Boss Lady. Sema tu mwamba aendelee kukaza, kama ni kuonyesha jitihada na kama ni kweli anampenda, basi naamini kabisa kwamba wanakwambia true love never die. So ni swala la muda tu na ni swala tu la kuweka investment ya kutosha ambayo ni ya kuhakikisha kwamba anaiweka ili mradi aje kupata ndoto yake ya maisha kama ilivyokuwa kwa kaka yetu Rajabu Harmonize. Amepambana, mwisho wa siku ndoto ya maisha yake ndio hivi leo ambavyo amekuwa akiishi kuweza kuwa na Kajala katika one of the best moment, na ninaamini Chief akija kupata nafasi ya kuwa na Zari the Boss Lady, basi itakuwa ni most trending couple na mahusiano ambayo yatakuja kubamba na mahusiano ambayo yatakuwa yako real sana kwa upande wa Chief Goodlive. Labda tu Zari asimpende kaka yetu Chief Goodlive.